Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili siyo jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Septemba 19 mwaka wa 2025. Katika siku hii njema ya leo tunaenda kutazamia somo linalosema kufichwa pamoja na Yesu ndani ya Mungu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 92 aya ya 12. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu katika mahali pasiri juu mbinguni, watoto wako wa kiume na wa kike, watoto wako uliotupatia nafasi ya pekee kujifunza somo hili, tunasema asante. Tusamehe dhambi zetu, ukatufunike na mbawa zako kama kuku awafunikavyo vifaranga vyake. Tupe amani, tupe neema yako, tupatie ujasiri wa kusema na watu kuhusu neno lako. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Zaburi ya 92 ya 12 inasema, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Mwangalie msafiri aliyechoka akihangaika katika mchanga wenye joto kali wa jangwani, akiwa hana mahali pa kukimbilia ili kujikinga na miale ya jua liunguzalo. Maji yake yamekwisha na hana kitu ambacho kwacho anaweza kutuliza kiu yake kali. Ulimi wake unavimba, anapepesuka kama mtu mlevi. Fikra za nyumbani na za rafikize hupita akilini mwake anapoamini kuwa yu tayari kuangamia. Ghafla anaona kwa mbali, akiinuka kutoka kwenye maisha ya kuchosha mchangani, mtende wa kijani na uliostawi. Tumaini linaamsha mapigo yake, anasonga mbele akijua kwamba kile ambacho huupatia mtende nguvu na ustawi mzuri kitaburudisha damu yake iliyosisimka na kumpatia uzima mpya. Kama mtende ulivyo jangwani, kiongozi na faraja kwa msafiri azimiaye, ndivyo apaswavyo Mkristo kuwa kwa ulimwengu. Anapaswa kuziongoza roho zilizochoka, zilizojawa na misukosuko na zilizo tayari kuangamia katika jangwa la dhambi kwenye maji ya uzima. Anapaswa kuwaelekeza wanadamu wenzake kwa yeye ambaye hutoa mwaliko huu kwa wote: mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Anga linaweza kuwa kama shaba, mchanga uunguzao unaweza kukwepa mizizi ya mitende na kulundikana kwenye shina lake, lakini bado mti unaishi ukiwa mbichi na wenye nguvu. Ondoa mchanga, kisha utagundua siri ya uzima wake. Mizizi yake huzama chini kabisa kwenye maji yaliyofichika ardhini. Ndivyo ipasavyo kuwa kama Mkristo. Maisha yake pamoja na Yesu yamefichwa ndani ya Mungu. Yesu kwake ni chemchemi ya maji ibubujishayo uzima wa milele. Imani yake kama mizizi midogo midogo ya mtende hupenya chini zaidi ya vitu vinavyoonekana, ikiteka uzima kutoka kwenye chemchemi ya uzima. Na katikati ya uharibifu wote wa ulimwengu, anabaki kuwa mkweli na mwaminifu kwa Mungu. Mvuto maridhawa wa haki ya Yesu unamzunguka. Mvuto wake huinua na kubariki. Mwanafunzi mnyenyekevu na mnyonge zaidi wa Yesu wanaweza kuwa baraka kwa wengine. Wanaweza wasitambue kwamba wanafanya jambo lolote jema, lakini kwa ushawishi wao pasipo kujua, wanaweza kuanzisha mawimbi ya baraka ambazo zitasambaa na kufikia mbali, na matokeo yenye baraka wanaweza wasiyajue kamwe mpaka katika siku ile ya thawabu ya mwisho. Hawatakiwi kujichosha kwa kuwazia yatakavyokuwa mafanikio. Wanachopaswa kufanya tu ni kusonga mbele kimya kimya, wakifanya kwa uaminifu kazi waliopewa na Mungu, na maisha yao hayatakuwa bure. Nafsi zao wenyewe zitakuwa zikikua zaidi na zaidi katika kufanana na Kristo.
Wao ni watendakazi pamoja na Mungu katika maisha haya, na hivyo wanafanywa kufaa kwa ajili ya kazi ya juu na furaha isiyo na kikwazo ya maisha yajayo. The Signs of the Times, Agosti 6 mwaka wa 1902. Kumbuka mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, leo ni Septemba 19, tukijifunza mada inayosema kufichwa pamoja na Yesu ndani ya Mungu. Tunapohitimisha somo hili siku ya leo, ni kuache na tafakari ya wimbo kutoka kwao Kurasini, wakikuletea wimbo unaosema Sauti yangu bado ina nguvu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.
Sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda kushinda waliolala. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda kushinda waliolala. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu? Nitaulizwa na Bwana. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu? Nitaulizwa na Bwana. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu.